God guys, good news. Mnakumbuka niliwaletea story ya Derrick. Derrick ni kijana mwenye alikufia Qatar, na huyu jamaa alianguka kwa bathroom, na kuanguka kwa bathroom watu wakamchukua na akapelekwa hosi. And venye alipelekwa hosi alikaa pale hosi mpaka akapass. Na imagine the sad sad thing ni ati Derrick, imagine alikuwa tu na miezi 2 tu peke yake. Imagine. Hey, watu wangu, sometimes nasemanga hakuna kitu mbaya kama utravel, umekuja kutafuta familia yako nyumbani, wanajua kweli umeenda kutafuta, but unaenda unarudi nyumbani ukiwa kwa casket. Yani mi nimeona hiyo sanduku casket yake, yani nimefeel tu kulia, nikasikia heart yangu yani iko na ile yani uchungu nikifikiria familia nyumbani yake. Woi, imagine hiyo tu miezi kidogo hivyo Derrick ametoka nyumbani na kufika Qatar, ni kufika na kukaa tu siku kiasi ndio huyo ashaanguka kwa bathroom. Next thing ana pronounce, inakuwa pronounced ati amekufa. Hiyo time ingine familia wanaanza kutafuta venye watasaidiwa mwili urudi nyumbani. Imagine sasa tena kufika pale familia kwenda kuchukua mwili airport. Kai jamani, acheni niwaambie, sometimes tunaonanga mambo zingine kama ni kawaida, but imagine kutravel, unakuja unakaa huku Gulf, unafanya kazi hiyo miaka yote na unaweza kurudi nyumbani ukiwa uhai. Imagine kitu ya kushukuru Mungu sana. Watu wangu, acheni niwaambie, hata heri ukufe ukiwa nyumbani kuliko ukiwa mbali, cause unaona sasa ukiwa huku familia yako waliona umetravel. Alafu kuna ile mentality, unajua kuna ile mentality ati ukikufia hizi nchi, yani ni kama mtu hakuna, yani ni kama watu hawafai kukufia huku, yani inakuanga like, yani inaekwa ni very very big deal. Si kama yani tuseme mtu sasa amekufia Kenya, unaona ni like venye tunasikianga mtu ameuliwa na huku, yani inakuanga very very big deal. Na mtu akiuliwa Kenya it's just a big deal, but yani haiwezi kaa venye yani mtu akiwa na hizi mainchi kuna kuanga. Cause most of the time nasikianga watu wakisema like Saudi Arabia si nchi nzuri nini nini, yeah, but tunasahau pia kwetu Kenya watu wanauana. So imagine mtu ametoka Kenya umekuja huku, yani familia yako yani walikuwa wameona haki wameomoka. At least walikuwa wamejua hata kama hawata nini mambo mingi haitatendeka kwao, at least watakuwa na huo mtoto wao mmoja. Yani wanasema tu mtoto wetu yani alienda majuu, mtoto wangu alisafiri. Unajua ako kafiri. By the way, acheni niwaambie, mi nasikianga tu vizuri nikisikia babangu akisema watoto wangu. Unaona like sasa kwetu babangu anaambiangwa na watu watoto wake wote walienda ng'ambo. Ng'ambo. Watoto wake wote walienda ng'ambo. Na saa hizo si ati tumeenda wote, si tumetravel tu watatu ndio tumetravel, au wengine wako nyumbani. But baba yetu anaambiwanga watoto wake wote wali travel. Imagine ako ka feeling, unaona? Imagine sasa mzazi wa Derrick at least alikuwa amefeel vizuri mtoto wake at least. Ameona kamwangaza. But sad news ni ati sasa na mtoto wake anarudi nyumbani akiwa maiti. Venye tu alimuacha wakamsindikiza. Unajua hata wengi huwa hawananga hiyo nini chance ya kupelekwa na familia zao airport. Watu wenye wanapelekangwa airport ni watu wenye wanaendanga USA ama wenye wanaenda Dubai vacation. But si kuja kufanya kazi na huko. Hiyo time yani watu wengi hawananga hiyo time, na hata si time ni uwezo. Hata hiyo uwezo mtatoa wapi? Hakunanga. By the way, unajua mi like ile time nilikujanga huko, kuna msichana alikuwa ananisaidia kazi, tulikuwa tunasaidiana kwangu, tulikuwa tunakaa na yeye. Huyo msichana Ndio alinisindikiza akanipeleka mpaka kwa stage hapo kwetu, akanitoa pale Kinyago. Watu wenye mnajua Dandora, akanitoa Kinyago akanipeleka stage ya Toto hapo Toto. So hapo mi nikachukua gari, nilikuwa na kabagi kangu, nikachukua gari, ndio huyo mimi mpaka town. So tao tukapatana sasa na agent wangu. Sasa mara yangu ya kwanza tukapatana na agent wangu, akanichukua akanipeleka airport. Kwa hivyo hakuna mtu wetu alikuwa hapo, hakuna mtu alinizidi. Yani huyo msichana tu ndiye alinisindikiza akanifikisha at least hapo Toto, na ni distance tu kidogo, I think it's less than 3 minutes kutoka kwa nyumba mpaka hapo. So kufika airport ati muone, yani ni ile tu unaambianga mzazi wako mi nimeenda, yani mzazi wako ako na kale ka feeling, kai mtoto wangu ako majuu. Imagine tena akikuja kukuchukua airport, hata hajaifika airport. Imagine that feeling, mzazi hajaifika airport, saizi ndio anafika airport kukuja kuchukua mwili. Kai Mungu tafadhali, mi naombea tu watu wote wenye wako Gulf, na si Gulf tu peke yake, 'cause najua kuna watu wengine wako Europe, wako US. Yani mtu mwenye ametoka Kenya, hata wenye wametoka Kenya wakaenda Uganda, hakuna kitu mbaya kama yani mtu ametravel, at least familia ilikuwa imeona ai, at least wameona kamwangaza, but sasa wanaletewa mwili. Mungu tu aturinde watu wenye wote tunafanya kazi mbali na watu wetu. May God protect us. May God protect us. Guys, sikuwa nataka kuongea sana, nilikuwa nataka niongee at least 4 minutes, but imeenda hivyo, na ikishaenda hivyo hatuna la kufanya. So nawapenda sana, kuwe na wakati mwema, acheni tuombeane, mniombee, niwaombee, tukumbukane watu wangu. God is good all the time. Nawapenda sana, kuwe na wakati mwema. Bye bye.